Nataka si useme kwa sauti.
Leo tunaongea kuhusu P2.
Sawa.
Yaani hapa tunapoona ni asilimia yenyewe wote mna maboyfriend zenu hata mkidanganya.
Sawa.
Tunao. Haya basi tunaanza na nani?
Sasa
Mimi niko single
Haya.
kama mnavyosema, nimependa kwa sababu hizo kikao
jamani.
Yeah.
tunaweza tukawa na panelist wakawa wawili.
Kama wewe unaijuaje na unaitumiaje?
Mimi najua P2 ni dawa ya kuzuia mimba.
Kama
Na inatumika masaa 72 baada ya kufanya sex na mwanaume na ukawa hujiamini. Na hautakiwi uitumie mara kwa mara. Unatakiwa utumie at least mara moja kwa mwaka. Tumia sana sana.
Nyanya mazeni anajieleza anachojua yeye.
Tumia zaidi inakupelekea kupata ugumba. Ndio najua hivyo.
Haya, kaa pigieni makofi.
Ninavyojua kuhusu P2 ni mtu akiwa anahisi hayuko safe na amekutana na coincidence, lazima wawe intimate na mtu wake, ndo inabidi atumie within masaa 72. Yes.
Yaani tumepata kwamba P2 ina madhara ukitumia sana.
Yeah.
How many times unakuwa na wasiwasi ukishafanya sex? And how many times unatumia wewe kama wewe?
Sawa, lakini cha kingine cha hapo P2 mnaijua, mmeona ugumu wa kupata P2 kama wa kupata condom. You go to the pharmacy, drug shop, kama anavyosema sister. Kwa hiyo wakati mnajibu hilo swali tuangalie pia accessibility.
Yes.
Unaenda tu unasema ile ya P2 au you shout naomba P2.
Haya.
Au tunawatuma boyfriend zetu kwa sababu men wanalalamika, wao ndo wanatumwa sana sasa hivi P2.
Lakini wenyewe na wenyewe pia ndio wamesababisha.
Wamesababisha nini wakati wote mko wawili?
Wamesababisha.
Hapana, mwanaume.
Tumesababisha wote.
Tumpe, tunamlinda. Nyie mliongea.
Mwenyekiti anasema tunaenda mmoja baada ya mmoja.
Tumlinde mwenyekiti huyu hapa, mmoja mmoja.
Okay.
Si ndio eh?
Okay.
Sawa.
Ili tuende mmoja baada ya mmoja tunao ili nani tuweze kukapcha kitu kizuri.
Tunakulinda.
Yes. Wewe unasemaje?
Lilian, tunakulinda.
Ehe, iko hivi, ndio maana kuna ile kutumia kinga. Hasa yeye una
Kinga ni nini? Ngao, nyundo. Sisi ni watu wa afya.
Pili, yani ongea direct.
Kinga ni nini?
Kinga ni kondomu ambayo kuna za kike na za kiume, lakini kwa Tanzania wengi tumebezi sana na za kiume, ila kwa nchi za wenzetu wanatumia zote.
Yes.
Sasa ukifika pale labda mmeenda kumiti, atakwambia labda I have hivi, naye mwanaume ana feeling I mean
Kumiti ni wapi? Chini ya mti. Kijana wa kijijini kumiti anaelewa ni nini?
Kusex jamani. Sema.
kukutana.
Kukutana wapi?
Amekwama wapi?
Release.
Kukutana wapi? Kwenye basi, daladala.
Mnaweza mkakutana kesho.
Labda mnakutana hotelini au mnakutana kwake kwa ajili labda ni muda mrefu hamjaonana, ile hamu ya kuwa na mtu inampelekea mnafanya tendo la ndoa ambalo wewe kwa mwanamke unajua siko sehemu salama, yani siku zangu sio salama, lakini unafanya kwa ajili ya upendo. Kwa hiyo mwanamke anakuwa, mwanaume anakuwa naye amesababisha kwa sababu amekosa kuwa na nini na zile kinga za kunikinga mimi nifanyaje?
Na wewe si unafahamu.
Najua nahitaji kuwa naye, lakini kuna kondom, amekosa kondom za kunizuia mimi nipate mimba.
Mwanaume kakosa kinga ipi? Panga. Sawa.
Wangetakiwa jiandae kabla
Ajiandae
Kwa hiyo ni nani jukumu lake la kumlinda mwingine kati ya wawili?
wote. Kwa hata nikimwagiza P2 ni halali yake pia.
Kama unampenda
Kwa hiyo kondom pia ni wote wawili.
No.
Ni jukumu la wawili.
Wewe anaweza akakutuma wewe kondom.
Na wewe kama unakwenda kwa unatakiwa uwe nao kwenye mkoba.
Unaweza kumnunulia?
Hapana, mimi takuwa ni wewe.
Wewe unaendaje kama nanilinde? Yaani
Tunamtaka huyo aongee kwanza.
Lilian, Abaki anasema yeye alijua amekutana, hana kinga. Sasa umesema ni kondom. Nani anapaswa kuwa na kondom wakati mnakutana?
Mwanaume.
Kwa hiyo ni jukumu la mwanaume.
Haya, ngoja utafafanua baadaye, utafundisha baadaye. Tunakuja lingine. Wewe kama mtu amekoseka swali hili ufafanue kwa pamoja neno, sawa? Kuna swali niliuliza hapa kwamba sisi katika tunapokuwa, tunapozidi kukua, unajua tunakuwa na boyfriend. Mimi najua. And then kuna wengine hata huko chuo mnabadilisha vibaya sana, si ndio? Leo kakukera unaambia kwa vipi bwana, unakapanda mti mwingine, which is bad as well. So unakuta sasa unakutana na ule mwanaume au ule mvulana au boyfriend wako kimwili hata kwa wiki hata mara tatu. Mimi najua wengine wanaolewa sasa wanatoka kwenye familia zao wanaenda kuishi na wanaume kwenye mageto. So tayari anakufanya mke. So sex ni any time ni any kitu kingine, sio? Sasa swali langu nauliza, how many times unatumia P2 kuzuia mimba?
Hapo boyfriend wako unalala naye kuanzia ulivyoingia mwaka wa kwanza mpaka unamaliza mwaka wa tatu wa muolewaga. Alafu sex ni mtindo mzima kuanzia ile siku, si wapo jamani, au tunasema uongo?
Yes.
Sasa okay, wale ambao waishi kuna namna ambayo pia watu wengine unajua mnafanya. Lakini issue ni kwamba how many times mnabeba P2? Maana hatuoni mna mimba. Tukiwapima hapa hamna mimba. P2 mnapigia kelele, P2 mnaijua kama alivyosema. How many times do you use P2? Hebu jibu.
Sawa, karibu. Jina lako ili ni vyema tukajua majina kwa sababu sio wote tunafahamiana.
Kwa upande wako wewe. Sema kwa jina baby. Alafu jibu kwa upande wako, sitetee mtu.
Yeah, so
No, jina langu naitwa Anna.
Okay.
Karibu Ana.
Lakini kwa upande wangu of course I'm single, lakini ninaona.
Wow, boys mpo?
Nipo. But not mingle. I'm not searching. Mi ninaona kwa baadhi ya close friends zangu, kwa baadhi ya ndugu ninaona.
Ah.
Ukisema how many times do you use P2, it depends kwa sababu sasa hivi kuna elimu zingine si tu P2.
Yes. Yeah.
Kuna elimu nyingi za kujikinga na mimba sasa hivi.
Yeah, obviously, yes.
Kuna kutumia kalenda, kuna kutumia wengine maji, wadada, kuna kutumia maji.
Yes.
Maji yanatumiwaje?
Maji ukimaliza unakunywa maji mengi ya baridi.
Tunaomba kujua maji. Yes.
Unakojoa sana, vile unavyokojoa mbegu za mwanaume zinatoka.
Yes. Ah.
Yani immediately tu ukimaliza kitu pap, kunywa maji. Unakojoa inatoka.
Kama kiasi gani?
Kiasi gani yani?
Mengi uweza mkojo unakubana unatoka. Kuna wengine wanatumia kalenda. Anajua kabisa nani siku za hatari, siku ambazo ni nzuri, wanajua.
Tumpeni nafasi, alafu tutaingia kisayansi. Ni knowledge yake.
Mimi na swali.
Kuna wengine
Ngoja kwanza, tunamlinda.
Ngoja, ngoja.
No, hapo hapo.
Keep. Naomba hivi.
Winifrida.
Yaani andika tu baadaye mtayafanya.
Anaitwa nani? Ona.
anaweza kasahau labda.
Yule ni mtaalamu. Ona.
Anaweza kasahau labda.
Tunajua kuna myth na misconception.
Yes.
Kwa hiyo hatutaki ku demystify, tunataka tujue knowledge zao.
Kudimisi, yeah. Andika hilo swali ili ule ujibu
Yeah. Hii ni myth na misconception ambayo inaendelea.
Na nyingine
Alafu mtaalamu wa UNFPA ata act. Safi.
the wrong side of yours.
Endelea. Endelea.
Na nyingine huyo angeuliza swali ingekuwa raha, ingerahisisha pia kuendelea kuongea.
Yeah.
Uliza.
Tunaita knowledge assessment.
Kwamba matumizi ya maji yanaweza yakasaidia kuto kupata mimba, si ndio? We all know that
Sauti please, tuko mbali.
kwenye reproductive system ya mwanamke ni tofauti na ya mwanaume, si ndio?
Exactly.
Mwanaume hiyo hiyo anayotumia kuejaculate ndio hiyo hiyo anayotumia kukojoa, si ndio?
Yeah.
Lakini tofauti na sisi wanawake, we have the urethra and we have the ureter, si ndio jamani?
Wanawake.
Yeah.
Yeah.
Sasa ukinywa maji ukisema kwamba unatoa mkojo, njia ya mkojo na njia ya uzazi.
Kwa lugha nyepesi kwa mtoto wa kijijini. Kumbuka.
Sasa mkojo hautokei kwenye njia ya uzazi, lakini inatokea kwenye njia ya nini? Ya mkojo. Sasa inawezekanaje yale maji unayokunywa yakatoka kwenye njia ya mkojo yakazoea ile mimba ambayo mimba zile semen na ile mbegu za mwanaume zinaingizwa kupitia njia ya uzazi?
Mbegu ziko kwa njia ya uzazi.
Okay, nimekuelewa. Ndio maana nikasema for the first time sio mimi ninaelezea kutokana na jamii iliyozunguka naona wanafanya.
So it's misconception.
Umeona ehe.
Yeah.
Wanaofanya hivyo wanasema ina work. Na ndio maana wanasema kwamba yani immediate unapomaliza tu ukifanya hivyo inakusaidia. Na wanaofanya hivyo wanasema ndo njia yao wanaofanya na hawajawahi kupata mimba. Wanaosema hivyo.
Okay, tuendelee.
Na wengine wanatumia majivu.
Yeah.
Yeah, wanatumia majivu.
Yeah,
Unayatumia ulipouliza how many times una use P2, kwamba kuna wengine wanatumia, kuna hizo njia nyingine wanatumia.
yes, I understand. Yeah.
Na pia inategemea sasa ukitumia unaweza ukakutana na mwenzako kimwili ukawa ni siku zako sio za hatari, huwezi kutumia P2.
Yes.
Unaweza ukakutana kimwili ukawa na mwenzako, yani unatumia hizo njia, usitumie P2. Kwa hiyo it depends. Na unaweza ukakuta siku wewe mwenyewe hujajiandaa, huna hamu wala hutaki, lakini mwenzako ndio yuko kwenye peak anataka, alafu wewe uko kwenye danger. Kwa hapo unajikuta utatumia P2. Kwa hiyo it depends unatumia P2 mara ngapi.
Other
Mara ngapi? Sasa pigeni makofi. Okay, sasa tumepata na vitu vingine ambavyo tumeshavitaibua topic nyingine.
sawa.
Kuna maji, kuna majivu, kuna nini tena ametaja?
Maji,
Pesa,
Na Pepsi na
kalenda,
kalenda.
kalenda. Kwa hiyo kwa wale wataalamu hivyo vitu nafikiri mnajua more about this, kwenye post mna negative. Kwa hiyo baadaye mtaelezea professional, si ndio eh? Kwa hiyo hapo ndio anachokielewa, sio? Lakini sisi akili yetu naomba irudi kwenye nini? Kwenye P2. Maana tunaongelea P2.
P2.
P2, nataka P2.
Kwa nini nimewaambia how many times unaweza kutumia kama wewe P2? Ni kwa sababu Kuna knowledge ambayo bado vijana wengi hawajaipata about P2, madhara na faida yake na nini, hawajajua wakati gani kutumia na wakati gani asitumie. Kwa hiyo anachokijua tu nahisi na mimba anaenda anatumia, nahisi na mimba anaenda kutumia tu, si ndio? Ndio maana nikauliza hilo swali. Swali lingine ambalo la mwisho, sio la mwisho sana, tunaenda na nyie. Sasa kitu kingine nataka niulize, tuliongea kuhusu swala la condoms, si ndio?
Yeah.
Nowadays tunaona vijana wengi sana wanakuwa hawako very open kusema kwamba let me go to buy condom. Anaenda pharmacy kabisa, nataka condom, au unaenda pharmacy nataka P2. Hebu niambie, what's the secret between, kwa nini sio rahisi kusema nataka condom wakati wewe unajua kabisa unafanya sex? Kwa nini inakuwa sio rahisi? What's happening in pharmacy area?
It's
Wanatujibu vibaya, wanatuhoji au inakuwaje?
Naomba mwenyekiti, ni wasichana wote hapa alichokisema huyu, zile njia za kuzuia mimba wamezimaliza, ziwe za kienyeji wala tunaomba tuzijue nyingi, hizo ndo zitatusaidia.
Okay. Nani anajua njia nyingine ambayo kuzuia mimba?
Mimi naijua moja
Haya, sema sema.
Yes.
moja hiyo nilisikia, sijawahi
Kwa hiyo mikono yao.
wewe sema.
Yeah.
Yeah.
ila ni ile kutumia majani ya chai.
Oh yeah.
Majani ya chai yani si unachemsha yale, unakunywa, yanasaidia kuto kupata mimba ukitumia majani ya chai. Hicho tu.
Na inasaidia kutokupata mimba, kutoa mimba.
Mimi ni kutoa unaweza
Yaani usipate.
Usipate.
usipate mimba.
Wakati gani?
Mwingine
Kwa mimi nilichowahi kusikia kwamba unachukua sukari, unachukua chumvi na maji ya vuguvugu, unapomaliza tu kufanya tendo
oro.
Oro, yani nakuarisha unaacha.
lile la ndoa unakunywa. Kwa hiyo ukishakunywa inaenda kusaidia kuzuia kupata kwa mimba.
Kumbe ndo maana mimba yangu imetoka ni jamani changu. Mimi nikipiga oro sijui nashangaa naanza kubidi. Inawezekana
Inawezekana.
Kuna kipimo cha sukari, weke kijiko kingapi na chumvi na maji yawe hot kiasi gani ili itoke usipate.
Amesema maji
Maji yanakuwa ya vuguvugu, unaweka kwenye glass, unachukua chumvi kijiko kimoja cha chakula
Ehe. Kikubwa kidogo cha chakula.
na sukari vijiko viwili vya chakula, unakoroga.
lazima itoke.
Ukishakoroga unainywa.
Njia ya majani ya chai hayazuii, yanatoa. Umeelewa? Hayazuii. Na yenyewe sio kwamba unaweka kidogo, unatakiwa uweke majani mengi.
Pakti mbili, pakti
Kiasi gani? Mengi ni kiasi gani?
Tuseme kuanzia kama vijiko viwili vitatu kwa glasi moja, na yenyewe inatakiwa maji yawe ya vuguvugu.
Sawa. Sawa.
Ukishachemsha hunywi ukiwa ya moto, ikiwa vuguvugu.
Okay.
Ninavyojua, lakini sijui kama ni kweli inafanya kazi ya uongo.
Ehe.
Kitu kingine ninavyojua ni Jik.
Ehe.
Nini? Jik inatoa ila haizuii.
Ah, hebu anajua kuhusu jiki onyesha mikono, onyesha sikia.
Tumpe kwanza, anasema inatoa haizui.
Ah, basi chini. Chini.
Tumpe anaielezea.
Eh, lazima
Alafu baadaye wengine wataongeza.
Okay, mimi ninavyojua kwa upande wa Jik inatoa mimba ukinywa, yani lakini wanasema asilimia kubwa huwezi kutoa mimba ikiwa bado yani tuseme changa ile bado ndogo.
Wewe zile dhana potofu unazozijua, mwenzako anazijua ambazo huzijui.
usijui.
Kwa hiyo ni opportunity pia kujua vijana wengine wana dhana potofu zipi.
Alafu baadaye wataalamu watafinalize kipi ni hatari, kipi sicho, kipi hivyo vyote tutafinalize. Lakini tunaviongea hivi vitu tunavyojua, lakini mwisho tutapata majibu yote. Ili mkirudi kutoka Marangu muwe safe, si ndio eh?
Yes.
Aya, njia nyingine.
Yani in case you are met, anajua you are not safe. Si mnaambiana kabisa maybe I'm safe or I'm not safe, we have to do this kama hamtaki mimba zisizo na matarajio. Anaweza aka withdraw
Akamwaga kwa nje.
au akazihold.
Withdraw ni pesa kwenye ATM au ni nini?
Yani aka withdraw sperms outside, asikumwagie mbegu wewe ndani.
Yeah. Aspam ni nini?
Mbegu za kiume.
Kumbuka kuna kijana huko ambaye okay.
Okay. Mbegu za mwanaume anaweza asimwage mbegu zake katika uke wa mpenzi wake, akazitoa nje au ndo akazihold. Sijui kama kuhold, lakini najua hiyo ku withdraw akatoa nje, alafu yes, inakuwa ime prevent. Yeah.
Kuchambia Coca.
Fanyaje?
Coca-Cola.
Kuchambia Coca-Cola.
Unajua hata Coca-Cola ukichukua ukaimimina kwenye nyama, nyama inaweza kuiva. Kwa hiyo after sexual intercourse you unachukua Coca unajaza kwenye kopo, then you insert kwenye your urethra.
Kujichamba.
Sawa. Lakini moja ya mwisho mwenyekiti, Ambayo hii nimekutana nayo Tabora.
Unajitawazia koka.
Na sio kwamba ni dhana.
Ni dhana potofu ambao wanasema ukishatoka kufanya ngono unatakiwa uchukue majani yale marefu ukayafunga, like you make a tie.
Okay.
Kwa kwamba pale utapata, yani umefunga usipate mimba. Lakini nyingine ambayo ni common kwa secondary school ni kwamba kama utafanya ngono huku umesimama, kwamba mbegu haziwezi zikapanda juu mpaka ulale chini zishuke, ndio utapata ujauzito. Na last ni kwamba kwenye giza mbegu hazina macho, kwa hiyo kufanya kwenye giza, wanafunzi wengi wa primary na secondary school wanasema hivi kwamba hautapata ujauzito.
Mungu wangu.
Kwa hiyo ukiwasha taa utapata, ukizima taa utapata.
Kwa primary wana condom tuseme vitu hivyo viwili. Mara nyingi watu wanakuwaga waoga wakienda pharmacy kama yule dada Pitu. Mpaka yule dada anachanganya anaambia kusema kwa nguvu liwalo na liwe nataka huduma sio?
Iwe.
Nakumbuka hata mimi zamani kipindi nilikuwa naenda pharmacy kununua condom.
Yeah, iPhone nyingine au
Boyfriend wangu ananituma. Yaani cha kwanza tunaenda tunapaki gari nenda kanunue condom. Nenda wewe, nenda wewe bwana.
yeah.
Nenda wewe bwana, kuna simu moja hapa napokea chapa. Sasa mimi kwa sijawahi kujua kwa nini anaogopa, lakini mimi nikienda pia na nasubiri watoto watoke pale pharmacy. Naambia naomba hii condom hapa. Anaangalia tu ananipa taratibu.
Taratibu.
Lakini nowadays, yani watu hata wewe nataka wajue kabisa naenda kujua. Yaani nipe condom, tafutie yenye flavor nzuri. Kwa sababu ninajiamini, sawa eh? Na I'm not mpaka naona nimeenda kuulizia vile I'm not kid, sio kid, sio mtoto, sio? Sasa nyie ambao mko chuo bado kuna hizo changamoto. Tunataka tujue mnapoenda pharmacy kule kuna hivyo vifaa vyenu hivyo mnavyovihitaji. Yaani difficulties zinakuwaje? How difficult to go and approach the pharmacist kumwambia nataka nipe condom leo, nipe P2 au whatever. Je, ukiomba P2 anakuelekeza na namna ya kutumia na kuhoji? Au naye kimya kimya anakupa, au unajiuliza maswali, je, niende yani niendeje kununua? Si unajua ile? Hebu tuelezeni hapo the challenge of having this equipment.
Haya, yani almost wengi wanakwenda kununua P2. Akifika pale anasema anaomba P2, naomba 5,000. Sawa? Lakini naomba P2. Kwa hiyo yule atatoa P2 yake, atamwekea, atakupa, unampa chake, ondoka. Kwa hiyo hakwambii unaitumiaje wala nini. Kwa hiyo wewe hakuoji chochote.
Wala kuhoji.
Kwa hiyo wewe unajua wewe na kichwa chako mwenyewe.
Na akaambiwa kwamba tumia hii saa ngapi mpaka muda gani, mimba yako labda ni ya nini, unachukua mimba yako labda kwa sababu P2 ikishafika 70 na fulani haifai, sio?
Hakwambii.
Kwanza wakati unainunua P2, unahakikisha duka la dawa
Okay.
Lina watu
halina watu au unasubiri ile watu wote
Kuna watu au unaenda tu watu watoke.
Duka likiwa na watu, kwani siku hizi
watoke afu ndo
Ah, wewe.
hamna.
basi tunataka experience.
wewe hapo unanunua.
Yeah.
Mimi niliona kwa maana alokuja kununua, mimi nilikuwa pharmacy tena mjini pale.
Most of yes.
Akaja hajaona haya.
Mimi niliwahi kwenda pharmacy.
Hajaona haya.
Akasemaje?
Kafika naomba P2 kapewa.
Ni kijana au ni mtu mzima?
Ni kijana sio mtu mzima.
Akasema, yani alipofika.
Naomba P2.
Hajaulizwa maswali akapewa.
Hajaulizwa swali unaitumiaje sijui nini hivyo. Kapewa wakaachana.
Haya, mwingine.
Na kusema naomba pedi. So it's the confidence wadada tunakosa au vijana tunakosa, na tunakuwa na ile kwamba mtu ananionaje.
Yeah.
Kwa hiyo nawaza nikifika nikimwambia naomba condom ataniona labda mimi ni mpenda sex sana, nikimwambia naomba P2 ataona labda mimi nataka kutoa mimba. But nobody atakuuliza, hakuna mtu atakuuliza, hamna mtu atafanya chochote. You just need to have the confidence. Kwa hiyo sio kwamba ni kuna changamoto, changamoto ni sisi vijana. We don't have the confidence ya kujiamini na kusema this is my right, sex is my right.
Okay. Yeah. Kama leo umeniambia
Kwa hiyo wanasema P2 au wanasema nipe vidonge vya dharura au wanasema nipe morning pill. Kila mtu ana majina yake. Ipi ni ambao common kijana anaitumia?
The common one ni P2. The common ni P2.
P2, nipe P2.
Yeah, nipe P2.
Haya, mwingine.
Wow.
Mwingine dada hapa.
Hapo kwenye kwenda pharmacy, tuseme labda kama alivyoongea dada pale nyuma, ni ile confidence unaanza kuji perceptions za watu, yani itakuwaje? Na kama alivyosema, saa nyingine ile wakati sisi ndo tunaanza sasa kupevuka, ukienda dukani ukikuta mhudumu ni mwanaume na wewe ndo sasa unataka ukanunue zile sanitaries, pedi ununue, unaanza sasa kuanza naanza kumwambia na umekuta mhudumu ni mwanaume, tofauti na ile ukienda dukani ukakuta ni msichana au ni mwanamke, mama, mtu mzima, tofauti. Kitu kama alivyoongea Mariana au dada alivyouliza kwamba hakuelekezi matumizi yake na nini. Pharmacy unakuta pharmacy si hizi hospitali za yani quick Help. Unakuta mtu anaenda labda ana vidonda vya tumbo, hajui jinsi, anamwambia, anamwelezea yule pharmacist, najisikia hivi na hivi, lakini sijui nitumie dawa gani. Ndo yule pharmacist ataanza kumweleza kuna dawa hii.
Na hata kama wengine ukiandikiwa dawa na dokta yoyote, akienda pale kwa lazima akuambie namna ya kutumia. Hii utameza asubuhi, utameza jioni. Kwa nini P2 hawapi maelezo?
Ile confidence anayoenda nayo pale, kwanza anaenda kikavu kabisa, naomba P2 kikavu, yani hataki story nyingi. Si unajua kuna jinsi ile unaonyesha kama unataka kujua au unataka taarifa zaidi. Kuna mtu kama amesikia kwa watu kama hivi tulivyochanganyika, akasikia labda P2 inasaidiaga wakati inazuia mimba na nini, akaenda pharmacy baada ya kujamiana akaona leo siko salama, ngoja niende pharmacy. Sasa akikuta mazingira ya pharmacy yako vizuri kama hivyo, lazima umuulize yule lakini mtu ambaye anajua matumizi yake anaenda anaulizia hiyo P2 na anainunua. Kitu kingine ndio ile unaweza ukaona sijafikia, yani Kiafrika, si unajua ni tofauti na nchi zilizoendelea.
Haya.
Hatujafikia ule umri wa kusema eti
Kidogo nataka nimuone.
hatuja, yani ile unasema labda ni watu wazima ndo wanakuaga na uhuru wa kufanya nanilii kujamiana au nini. Sasa ukienda kijana mdogo mdogo hivi lazima ujihisi, yani lazima yes.
Yeah. Lakini swali la kizushi na nalizusha kwa hapo. Kwamba hivi, don't you see that kwamba tukikosa confidence ya kusema kitu, hitaji tunachotaka, hiyo siwe P2 lisiwe kitu, yani more than even P2 whatever.
Yes, whatever.
Ukiwa huna confidence ya kusema unachokihitaji kwa mtu sahihi, uone kwamba sisi wenyewe ndo tunajiumiza na tujaingia kwenye madhara makubwa na tunajisababishia wenyewe kwa sababu ya lose confidence.
Yes.
Simeshaona kuna tatizo hapo kwetu sisi vijana.
Kuna madhara makubwa sana mtu asipoweza kufunguka ana shida, asipoweza kuelezea shida yake vizuri ili akapata msaada, unakuta most anatumia njia ambayo sio.
Yeah. Yes. Haya, swali la pili, je, mnatupia lawama pharmacy hizo ama mafamasisti huko au mnajitumia lawama nyie? Lawama nyie.
Mwenyekiti, nilikuwa na swali moja pale, nilisikia mtu alisema kama muuzaji ni wa kiume kidogo kunakuwa na ukakasi, lakini kama muuzaji ni wa kike it runs smoothly, si ndio?
Yes.
Sasa je, kama muuzaji ni wa kiume, wasichana mnatumia mbinu gani kupata kile unachokihitaji? Tena anaweza akawa ni wa kiume, yani ni middle aged, bora hata angekuwa kijana mwenzako huyo hapo, unamkuta ni mbaba labda retired doctor au retired something.
Yes. Mtu mzima kidogo au daktari kabisa.
Mna mface vipi? Unasema shikamo, naomba.
Shikamoo, ehe, nikusaidie nini? Kuna mawili. Unaweza sasa ndo ukarudi ukamtuma mwenzako au ukajikaza. Si unajua ile kuna there is no way out, I have to go with this pill for my safety. Acha tu nijikaze. Yani utaongea kama yule dada sasa dukani alivyokuwa anaongea, utasalimia lakini yani unajikaza, lakini lazima kuna kutetemeka fulani.
Sasa mimi swali langu linarudi hapo hapo kwanza, sawa, ili tusilisahau, ambalo la msingi sana. Kwamba hivi mnahisi kwa sababu nilichokigundua sio mwanaume peke yake waziri, kwamba akikuta wanaume sio kwamba wanaogopa tu kwa wanaume. Mimi nishafukuzwaga na mama mtu mzima pharmacy. Tena hapa mwisho nilifukuzwa kabisa. Toka, yani nilifukuzwa kabisa. Lakini pia kuna namna, mimi kitu ninachokisemea ni kwamba kuna zile approach, si ndio? Ambao sisi ndo tunazikozi ambazo hatuendi kusema. Lakini swali langu nawauliza nyie, lawama ni kwa sababu sisi hatuko na confidence ya kuongea, au pia kwa wale pharmacist ambao hatupi maelezo, au sisi ndo hatujielezi kwao vizuri? Kwa sababu ukienda nipe P2, ina maana pengine anahisi you know everything, still una step in kununua P2. Lakini kumbe wengine tumesikia kwenye baa, kwenye dada wa Kitanzania wa kule Kenya anasema P2, P2. Kwa hiyo akasema P2 lakini hajui. Sasa hebu tuambie hizo challenge kwa maana nani analaumiwa?
Mimi naona kwa Afrika, naona
Lawama ni sisi wenyewe.
Sasa
iko from the origin.
Others are Google nini na search Google na anasoma ingredients, how to use the pills.
okay,
Unaona, akisha ku Google akaona basi, yani ni she can use it.
Okay. Other
Google.
Mi naona
ya kuGoogle kwa yule ambaye mwenye experience na mwenye elimu ya Google access.
na Google Access.
Yeah, una Google
kuna
Mwingine?
unaona.
mikono hiyo.
Mimi naona lawama ni sisi wenyewe.
Haya dada.
Tujilaumu wenyewe kwa
Sisi ambao tunaenda pharmacy.
sababu mimi ndo nina uhitaji wa kile kitu. Mimi ndo ninataka P2. Mimi ndo ninataka kujua inatumikaje. Mimi Ndio ninataka P2 inisaidie.
Sawa, umeenda kwa dokta
Kwa hiyo nikienda nikimwambia naomba P2 amenipa tu. Yaani mimi napaswa kujieleza ninataka nini, kwa sababu yeye anaweza kahisi ninajua, ndio maana nimeenda kununua P2. Kwa hiyo anajua mimi ninajua matumizi yake na ni kitu nakitumia, ndio maana nimemwambia nipatie.
Exactly.
Kwa mimi ndio ninapaswa kumwambia kwamba naomba unielekeze natumiaje, nataka kutumia hichi kitu, nielekeze.
Okay. Niaje? Ndio ataanza kukuhoji sasa, unahisi ulifanya mapenzi lini? Tarehe ngapi?
Bwana mimi nataka kwenda kunyanduana, naomba unielezee.
Anaanza kuhesabu vidole vyake, mara sijui okay, ulitumia baada sasa hivi imepita muda gani? Kaka, kwa hiyo unajua kabisa huyu mtu anakuja pharmacy mimba yake ina miezi 3.
Sawa.
P2 ya nini? Au okay, umeshapitiliza masaa mangapi? Sex umehave lini?
72.
2 weeks ago. Atakwambia no.
Kumbe muda umeshapita.
Umeelewa eh? Then anaweza kukuadvise more kwamba either saa tu au na mambo mengine ambayo siwezi kuyajua mtakapokuwa nyinyi wawili hapo pharmacy.
Griffin, umemention kitu kizuri.
Oh.
Hivi mara nyingi mnavyoulizwaga pale duka la dawa, mara ya mwisho kufanya ngono ni lini? Unaangalia nyuma kwanza au like you say it?
Yeah.
You just say
You say it.
Tuende kwenye reality tusaidie wengine.
Nyosha mkono, share your experience. Eli?
Kila mtu ashare experience yake. Kwanza sio experience ya sasa hivi. Can we have that experience ambayo ndio umeanza kuwa na boyfriend hapo style hivi? Kwa sababu pia tunatakiwa tusaidie generation inayokuja na iliyopo. Si ndio eh? Haya, tupeni hizo experience.
Kwao umefika, naomba P2. Nakwambia he, mara ya mwisho ni lini?
Shika
Asubuhi.
Mara chache sana wanauliza.
I think I need something.
Mchana.
Eli, ulikuwa una share?
Tuko Kiboroloni.
Okay. So wengi wetu, still the problem inarudi kwetu. Wengi wetu tunavyoulizwa when was the last time ume have sex, wengi huwa wanadanganya.
So
Kwa sababu it's not only in pharmacy.
mnamsikiliza mchangiaji?
Yes.
Yeah.
It's not only in pharmacy, hata ukienda hospitali kuna ile unaulizwa siku ya okay, hedhi yako ya mwisho ilikuwa lini? Wengi wanadanganya. Yani they are not confident enough kusema kwamba ni jana, okay, mara mwisho ilifanya lini sex? Mtu anakwambia mwezi wa 12, kumbe leo asubuhi katoka kufanya sex. So I feel like bado sisi hatuna, I mean vijana wengi hawana elimu ya kutosha kuhusiana na reproductive health.
Jamii yetu, it's the notion that is within our society.
Yes.
Kwa sababu mimi kama mimi sasa hivi nimetoka kufanya mapenzi, siwezi kama nikienda na mamangu hospitali, labda niko na mamangu hospitali, daktari ananiuliza mara ya mwisho kufanya mapenzi ni lini? Mamangu yuko hapa, siwezi kusema mbele yake kwamba wiki iliyopita nimefanya mapenzi.
Au asubuhi.
Nitasema mimi sijawahi, ili nionekane niko holy kwa mama yangu. Ni kwa sababu jamii yetu haitaki kuamini kwamba sex is sasa hivi imekuwa ni kitu cha kawaida. Watoto wa primary wanafanya mapenzi, watoto wa sekondari wanafanya mapenzi, ni kitu cha kawaida. Lakini yani watu, jamii inataka ifiche ukweli kwamba mapenzi ni kitu kibaya, kitu ambacho vijana sasa hivi wanafanya kwa kujificha. Kwa hiyo wanaona bora nifanye nini, nijifiche, niendelee kupata uroda, lakini kwa kujificha.
Orodha ni nini?
Uroda ni raha, utamu.
Tamu, raha,
Sukari.
Yes, sukari.
sukari,
Kwa hiyo wanakuwa wanaogopa kusema kwa sababu jamii haijakubali kwamba mapenzi or sex is something that is very normal. So what we supposed to teach this youth ni kwamba use condom, use safe ways to do sex.
basic needs.
Usimwambie usifanye, kwa sababu mtu yoyote ukimwambia usifanye kitu ndio atafanya.
Anapata shauku.
Kwa hiyo watu bado wana energy na wako poa poa, sawa, mentally.
Okay.
Sasa kwa sababu tulizungumza sasa myth tukazipata za kutosha, kwamba sasa tuwape fact like, alafu kuna hiyo kuhusiana na myth na misconception, lakini la pili naona wamezungumzia kuhusiana na maswala sasa ya culture, unaona eh?
Aya, sawa. Okay, kwa huku kuwe. Yes. Haya.
Na yenyewe sasa hiyo pia tuzungumze as today, nyie kama vijana, kwa sababu kule ukiangalia kila mtu anasema mimi nitasa.
Zungumza hapa hizo tabu ya. Sasa kabla hujamaliza, kabla hujaanza fact ya yes.
Kwa hiyo tuanze kwenye fact ya ile myth na misconception, alafu tuje kwenye culture, alafu advocacy.
Yeah.
Yes.
Advocacy, sawa. Tumalizie ya mwisho wakati uweke pamoja sasa, ambayo hiyo ndo tairani wewe ya mwisho, si ndio eh? Okay, cha mwisho nachotaka ni nini? Kuna mtu aliongea kitu ambacho kwa ndio point yangu ya mwisho nataka kuja. Kwa itakuwa ni ya nne, sawa? Ya kuhusu our parents, sawa?
Yes.
Kuna mmoja amegusia amenisaidia sana. Kuna matatizo yapo kwanza nyinyi hapa naona ni wadada ambao you are really, kama kwa wale wanaoishi na mama zao, marafiki wa mama zao.
Very good.
Wengine hapa ni marafiki wako na parents wawili, baba na mama, both of you, you are friends kwenye wale parents wawili. Sasa swali langu ambalo nataka niwaulize, je, Umeshakuwa hapa, mamako mzazi anajua kabisa you guys you have boyfriend. Iwe umesema hujasema, na kama una utakuwa naye soon. Kwa sababu ni part of your life as well. Huwezi kuacha kuwa naye, sio? Lakini swali kwa nyie, ushirikishwaji au kujishirikisha between me and my parents about growing up of having partner, date and everything. Vipi inakuwaje hapa? Kuna kudate, kuna date, kuna mahusiano yangu, naanza boyfriend, kuwa na boyfriend wangu. Unamshirikisha mama yako kwamba now mom, I have boyfriend au I'm gonna be have a boyfriend. Nataka nijue umemshirikisha mama yako, na kama ulivyomshirikisha mama yako au baba au familia walichukuliaje? Je, kuna haja ya sisi kuwa marafiki zaidi kwa wazazi wetu, kuwashirikisha mambo yetu? Tukimaliza hivyo tunakuja kule. Tuendeleeni.
Mwenyekiti, hilo hilo swali make ni zuri, liendane na kubaliana kuvunja ungo.
Ndio mwenyekiti wangu. Na kuvunja ungo.
Mamangu alinifundisha. Yes, alinifundisha kwamba okay, unaenda shule primary yote nimekaa nyumbani, sekondari unaenda boarding. Alishaona kwamba kuna dalili, akaninunulia. Kabla sijaenda akaniambia kuna leo na kesho unaweza ukaona damu zimetoka, wewe ni mtoto wa kike, hiyo inaitwa nini? Balehe, na utakuwa unaenda kila mwezi.
Naitwa
Yeah, I mean, yes, inaitwa hedhi. Kwa hiyo unakuwa,
Periodical.
yes, utakuwa unaenda monthly. Kwa hiyo akanielekeza namna ya kuvaa pads and hivyo. Nilivyoenda after 2 years aliona kabisa kuna kama changes, eh?
changes
Nyonyo.
Ehe. Akaniita just friendly like, ehe, niambie nani rafiki yako? So far nilikuwa nasoma single school, lakini kule we interact na watu from other schools and stuff. Akaniuliza, "Do you have a friend?" Nikamwambia, "Ah, sina." Akaniambia usinifiche. Kwa from there up to date, whenever I date, I tell my mom and that has helped me.
Wow.
Hata kama nikiwa na any burning issue, I can speak it out, na ndio maana siwezi kupata hata ile unapata
Depression.
depression or nini nini. Kwa hiyo
au kupata hata information nje ambazo ni
Wow, you are very lucky, my dear.
Guys, can we
tofauti.
Yes.
clap even for her?
Mama nina mchumba.
Yeah, like ana ile freedom, ana total freedom ya reproductive health.
Haya, mwingine.
Mimi
Ongea kwenye masuala ya relationship between you na mzazi wako kushirikisha mambo yake, wa kiume wa kike.
nitatoa experience kutokana na experience za watu. Mimi kama no, kwangu mimi kama mimi sijui
Sio ya kwako. Yes, nataka ya kwako.
tulikuzwa kigangster fulani, hivi sio kigangster lakini kibabe, yani kwamba you'll deal with it on your own, yani you will grow up, you'll see it, you'll face it, you'll hivyo yani.
Hasa.
Kwa mimi sijawahi kuambiwa eti pedi inavalishwa hivi sijui nini, no, nilifika shule nikajifunza, nika adapt.
Umejifunzaje?
Si ni wakubwa tena. The good thing was that shuleni tulikuwa tuna system, kwa mfano kama mkija form 1, waliokuwa form 4 wanakuwa mama zenu, yes.
Oh yeah. Dada hiyo ni ipo.
Kwa hiyo ile ndivyo nilivyojifunza.
Labda hapo, sorry. Before uja join your form 1, tayari ulikuwa tayari umeshavunja ungo au ulikuwa bado hujavunja ungo?
Bado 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 bado. Sasa issue inakujaga pale kwamba the freedom that you have to talk to your parents kwamba nina mchumba au kitu fulani. Tuliwahi kukutana na situation ambayo mzazi alimwambia mtoto wake, alishindwa kumwambia direct kwamba labda usifanye mapenzi kabla ya umri wako, akamwambia hakikisha mwanaume haoni chupi yako. Mzazi alichomaanisha ni kwamba mwanaume asifanye nini, yani asifukue chupi au asifanye naye mapenzi. Lakini kwa kuwa mtoto aliambiwa na mamake kwamba hakikisha mwanaume haoni chupi yako, waya akajua kwamba ni chupi ndio mwanaume ambaye hataki kuona. Hakuelewa kwamba mama anachomaanisha ni kwamba tusifanye mapenzi. So what the girl was doing was akienda kufanya mapenzi na mwanaume, anachukua chupi, anaficha, anaenda anadu, akimaliza maisha yanaendelea. Mwisho wa siku mtoto akapata mimba. Mama anaulizwa, "Hey, wewe si nilikwambia mwanaume asione chupi yako?" Mama, ndio. Nilivyoenda kufanya, aliniambia tu haitouma, nikachukua chupi yangu, nikaificha vizuri, tukalala. Mmenielewa? Kwa hiyo tunaona kwamba mzazi ana nafasi kubwa sana katika mtoto, lakini jinsi mzazi anakuwa bado ameshikiliwa na ile myth, anaona kwamba akimwambia mtoto mapema kwamba kitu fulani fulani na fulani, mtoto atakuwa zaidi kwamba atajaribu kufanya kile ambacho anamwambia asifanye. Kwa anaona bora amfiche. Na shida ni kwamba mtoto ukishamficha, akishaenda kwenye jamii, anajua vitu ambavyo yani, my God.
kajulia huko sasa ni shida.
Juzi ilizuka eti vijana wa Dar es Salaam kwamba they are able to express themselves clearly and precisely to compare to Arusha divas or something.
Yes, very
Is it true?
Yes.
Girls from Arusha, Moshi, Singida, wapi, kwamba da wanaonekana wana exposure.
Not true. Not true. Mjadala utaanza upya hapa.
Yani very true.
Vitu tutaweka pembeni kwa muda. Not true.
Sasa inaonekana vijana wa Arusha huku kanda kaskazini, we have a lot, lakini hatuna ile confidence wanayosema.
Hapana.
Eti ni kwa sababu hatujaishi da.
Hawa wanaangalia watoto wa Mlimani City tu na pale Sinza. Hawaendi huko pembeni huko.
Waulize watoto wako Arusha.
No. Ngoja nisimame. Ngoja tujitetee. Watoto wa Dar es Salaam nisikilizeni. Sawa, ngoja niongee kitu cha tofauti kidogo. Na bora siwapo kwenye mtandao. Iko hivi. Watoto Dar es Salaam na kwanza masuala ya pwani na huku kwetu ni vitu viwili tofauti. Jamani, malezi ya pwani na huku kaskazini barabara kwenda hivi, malezi ni tofauti. Kwanza mwanze kujua. Sawa eh? Alafu watoto wa kule kuna malezi ya kule na ya huku kuna utofauti. Utofauti ulioko kule na huku mimi nitawaeleza kabisa because I've been Dar es Salaam for research. Of course nilienda ya walemavu, lakini I saw some things ambazo hata nimeshakaa kwenye baadhi ya friends and families. I've seen the very different things between kule na huku. Dar es Salaam, ukiona wasichana wa Dar es Salaam, tunaongea wasichana tu wavulana wa Dar es Salaam ambao they are really, yani wako wameconcentrate na jambo lao wanafanya and they don't depend on somebody, ni wachache sana wa Dar es Salaam.
Exactly. Kudanga.
Wako hivi, sitaki kuongea neno la danga wala dangua. Wadada wa Dar es Salaam baadhi, jamani msininukuu vibaya, baadhi na wakaka wa Dar es Salaam, na nitawapa mfano, baadhi wako hivi, most of them they are living a real fake lives.
Exactly.
Arusha, Moshi kwenda juu huko, we are living a real life.
Yes.
Part one. Tofauti mbili kati ya hizo ziko hivi. Dar es Salaam unakuta mtoto pale Mlimani City anakuja mpaka na gari ya maana, yuko tayari kuazima gari apige picha muone Facebook, asafiri apande ndege kama mkongo, lakini tu muone kwamba she's there. But Arusha it is real. If somebody akwambia nina kwangu, anakuwa kweli kahaso kapiga pesa kaenda kajenga kwake. You see, Arusha msichana anapelekwa out na analipa bili na wewe mwanaume unalipa bili, you pay bills. Dar es Salaam you, yani we pay for you.
Yes.
Kwa wanaume zenu na saa ingine wanawake zenu. So sometimes I see like this way. Na naweza nikawaambia mifano baadhi yao pia wanaume wengi ambao unakuta uko nao, unakuta una mwanaume anataka kudate. Bonge la handsome. He has a lot of chain, a lot of very things looking good. But I swear has nothing. Sasa kuna vitu wanaweka mbele baadhi kwamba looking good, have a good chain, big jacket, nice rubber, that is life. Not true. I may be looking this way, but I am a millionaire with my own nini life.
Wa Arusha amezungumza mwenyekiti mzao wa Arusha, Moshi, Kilimanjaro, wapi? I mean kaskazini.
Kaskazini
Arusha, naomba tuwasikie kama tulivyowasikia kwenye dhana potofu.
wa Dar es Salaam
Ani wa Dar es Salaam tumemsikia, alafu ataongea, atajibu hoja.
hajasema bado.
Wa Arusha mnasemaje hiki kilichosemwa tutampa wadai?
Hapa kuna nyongeza, kuna cha
Arusha, Moshi, Singida, Tabora, wapi? Everywhere. Sitaki eli. Arusha mpo?
Tupo.
You see sasa ionekana umetoka Arusha.
Arusha
Ni kwamba ni watu ni kujiamini tu. Wewe ni umetoka Arusha, umetoka Dar, kinachoongelewa hapa ni kujiamini. Jiamini, mtoto wa kike utafikia malengo yako.
Yes.
Hicho tu.
Anaweza kujiaminije msichana ambaye anakutazama sasa hivi?
Kujiamini, kufanya, yani kujihudumia
Yes.
Yes.
na kufanya kile ambacho nakihitaji kitimie
Kwa malengo yako.
Yeah.
Kujiamini na kujizatiti ni kuwa na ujasiri na uwezo wa kuamini kwamba kitu ambacho mwanaume anaweza yani labda hela ya kununua sijui nguo, anaweza akafanya kazi na akajinunulia, tofauti na mtu wa tuseme wa Dar ambaye anasubiriwa ambiwe na bebi wake ukivaa hivi utapendeza, hela sijui nini.
Ndio. Kwa hiyo hapo hapo cha kwanza wasichana wa Arusha wanaweza kujisustain.
Yes. Yes.
Yes.
Sio omba omba.
Sustain sana.
Yes.
Yeah.
Nani wada mtajibu kwamba Arusha ni self independent.
Japokuwa daso wote.
Miss Independent, sawa, okay?
Yes.
Aha.
Yani big percent naona pia na mazingira tulionayo Yanatuonyesha kwamba kabisa kama mimi ni mazingira niliyokulia, women are very ahead. Yani
In terms of what? Ahead, labda wana nini?
Yani ya kimaendeleo kwenye kudhubutu pia. Yes, hata ukienda yani kwenye kudhubutu unakuta wapambanaji.
Nyie mnajifanya ile Ai, yani
Thugs. Thugs.
Subiri, subiri, subiri. Unaniambia, yani unaniambia nini ile?
Wako wachache da. There are only two here.
Kwanza sisi tunafanya
Ah, tuwailinde.
Yaani mnajifanya wababe. Umenielewa? Alafu mimi nikwambie kitu. Wasichana wababe ukiwaweka hapa hawabanduki hata siku hii.
Au unawezaje kumweka hapa?
Subiri, subiri, subiri. Ngoja nikupe.
Mwenyekiti, ngoja, ngoja. Ngoja. Dau mlivyochoma sindano walitulia, dozi ikaingia. Tulia na nyie, dozi ingie. Okay, karibu.
Naomba nikwambie kitu kimoja. Dar es Salaam tumeshazoea lifestyle fulani hivi, unielewa? Kwa hiyo hawa watu wa mikoani, I do not want to be specifically or precisely with Arusha, lakini watu wa mikoani wakija Dar wakiona lifestyle tunayoishi wanataka kuiba. Wait, madam, nini?
Guys,
Subiri, subiri, subiri. Tulia, tulia.
Hii simu niliyopokea hapa.
Ngoja nivae red band yangu ya shilingi dola 3,500.
Oh, okay, I'm finishing. Hii simu niliyopokea hapa ni ya mratibu wa afya ya uzazi mkoa wa Arusha.
Haleluya.
Amewapa salamu zake, yuko kwenye grupu ambalo tuko na waandishi wa habari na wakuu wote wa Arusha. Anatutakia kila laheri na anataka outcome.
Sasa kama vile nilivyosema, point ya kwanza ni kwamba Dar es Salaam bread yani tumeshazoea lifestyle fulani. Kwa hiyo maana yake watu wanapotoka mikoa mingine wanakuja pale, vitu viko tofauti kule, bata nyingi sana na mambo kama haya, wanajaribu kuadapt ile hali ambayo iko pale ili waweze kuendana sambamba na watu wa Dar es Salaam. Ndio unakuta wanaanza kufanya vitu vya ajabu. Sasa mtu anajaribu kuishi maisha ambayo sio ya kwake, mtu anajaribu kuwa yani kujionyesha kama yeye anaishi maisha fulani ambayo yeye hayawezi. Anajikuta anajiingiza katika behaviors ambazo kwa namna moja nyingine zinamharibia. Ndio anaanza mambo haya ya prostitution au sijui kudanga, mambo ambayo yani sio mazuri kwake yeye kiafya yake, lakini pia hata anakuwa anafanya kile ambacho kimemleta pale shuleni au pale mjini. Tutoe mfano kama kwenye vyuo vyetu, mtu ametoka huko wapi sijui, amechangiwa na kijiji aje asome pale UDSM, aje asome pale Muhimbili, anafika pale anakutana na watu wanavaa vimini vinini, anaacha zile traditional zilizotokanazo kule kwake, anaanza kuadapt yale ambayo yuko pale. Sasa anajikuta kwamba hawezi kustabilize na ile hali ya pale, kwa sababu labda hana kile kipato au anajikuta anajaribu kuishi maisha ambayo sio yake. Lakini pia something ambayo ipo katika watu wa Dar es Salaam ni kwamba tumechangamka na mtu ana uwezo wa kujielezea. Mimi leo nikienda katika kituo cha afya, nina labda ninawashwa katika sehemu zangu za siri, ninafika pale nitaenda kwa naniliu kwa mtu wa kituo cha afya, nitamwambia kwamba nesi, nawashwa, nisaidie.
Mimi nitawaambia kwa sababu gani?
Kwa nini?
Pigieni watoto wa Arusha msiogope.
Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari tuko exposed
Nawaambia. Siogope.
yani tayari tuko exposed kwa yale maisha ambayo I have to stand. Yani lazima nifanye nini? Nifanye kitu ambacho I don't know the right word to say it. Lakini tumekuzwa kwa namna ambayo you just have to say it ili usaidiwe.
Yeah.
Lazima useme ili usaidiwe.
Freestyle talk. Freedom.
Lakini huku kwingine tunaona kwamba bado wanashikiliwa na zile myth au norms au traditions za naniliu.
Okay. Okay, sasa dakika 5 zimeisha.
Kwa hiyo mtu anakuwa hawezi kusema.
Pigieni makofi. Sasa iko hivi, aliongelea watoto wakienda hata watoto wa Dar es Salaam. Yaani kwamba kwanza amenipa majibu nilichokuwa nakifikiriaga ndicho. Kwamba watoto wa Dar es Salaam wakienda kwenye sehemu za afya, yuko tayari kusema hivi, nawashwa, nihudumie. Bwana nesi, kipele kimevimba matakoni huko mbele, sijui nasikia hivi. Yuko na confidence. Unajua kwa sababu gani? Mimi niwaambieni kitu. Hawa wao wanaosema hivyo unakuta hata watu wanachokiongea hata kwa walezi wao waliowazaa hawajawafundisha. Wamepata hizi habari from friend to friend. Sawa? This is not the story from the within family. Wao wameishi kihardcore. Wameishi kikariakoo. Wameishi si kule kwa Diamond ni wapi?
Tandale.
Tandale. Madale, kile kimadale madale.
Uza.
Kwamba ume grow up move. Unaelewa? Sasa ile ume grow up move. Ndio maana wataalamu wanakuja kwetu sisi kutufundisha.
Kisha hizi aibu zitutoke, lakini in proper way. Kwa unakuta sisi still nakazana kwa watoto wa Arusha kwamba tunajengewa kwenye family range. Zile pamoja na tradition zetu, kuna kwa upande mkubwa sana tradition zetu zimetusaidia. Sasa kwa sababu kuna kitu kinaitwa science and teknolojia ambao sasa hivi tunakuta tukiingia kwenye mitandao kuna a lot of things ambao sasa hivi hata wao Arusha wao kijijini ana learn from one place to another. Kwa hiyo kuna maisha ya kuzoea tabia fulani, alafu unakuwa na uhuru na confidence ya kuongea kulingana na mazoea fulani. Too much of confidence as well it is bad. Tumeelewa eh?
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri mmeshaelewa kitu kiko hapa. Kuna watu wengine maziwa unakuwa maziwa unabaki tu watu unatembea kwa sababu wewe kuna tabia umeizoea, kwa hiyo it's normal. Nyie mimi nawatetea watoto wa Arusha, it's not normal that way. It's normal, normal yenu iko tofauti sana. Sio kwa ubaya ndugu yangu. Na kisha wakati naongea naambia kweli. Wakati naongea mtoto wa Arusha kwa kweli. Na wewe ana sasa nataka atuambie mtoto wa Arusha simama. Dada, simama tena kabla ya wewe.
Ameainisha kwanza, mwanzoni alisema sio wote.
Yeah, of course, sio wote.
Umeona, ni kweli sio wote. Kwenye hiyo sio wote,
Kila mahali sio wote.
Kwenye jamii sio wote wabaya.
kwenye umesema Dar es Salaam.
Yeah.
Kwenye hiyo sio wote ni kwamba aliposema Dar es Salaam kuna lifestyle fulani. Sasa hao wanaokuja wanataka kuiga ile lifestyle ndio wanafanya hivi vitu vya ajabu. Umeongea kuhusu Ambarutu, sijui Ambarutu, sijui amba nani. Wale sio wa Dar es Salaam. Wale wamekuja Dar es Salaam. Unaona? Wamekuta watoto wa Dar es Salaam. Of course watoto wa Dar es Salaam wana hustle.
Lakini ngoja nimalizie hapo.
Sisi kwa sisi itafanya kazi. Peer to peer learning, ambapo mara nyingi kwenye vituo mkija tunatoa speech zetu. Tunaeleza kuna njia za muda mfupi, za muda mrefu, za kudumu, madhara yake ni haya, haya kachukueni. Lakini hatujui ndani yenu nyie kuna nini. Kwa hiyo niwape hongera, like imekuwa ni live discussion. Lengo sio kuleta regionalization, Arusha vis-a-vis Dar and whatever, kwa sababu ni hiki wote tuna face the same changamoto. Kwa sababu hata hii kazi nimeanzia Dar es Salaam. Everywhere paka nini kule nini afisi. Hey, wana Dar es Salaam.
Uwanja wa
Uwanja wa Fisi, Tandale Youth.
Jamani, nataka siku moja niende Tandale.
Nimefanya nao kazi sana Tandale Youth. Nimeenda hiyo soko la fisi sijui nini. Wale wadada pale ukiangalia kondom za kiume zinabaki ndani, wanakaa nazo siku 3 ndio wanaenda kuzitoa.
Imagine jamani.
Kuna a lot of stuff. Kwa hiyo kila sehemu ina mambo yake mengine.
Ina changamoto yake.
Sasa labda tukitoka kwenye haya turudi kwenye adventure yetu.